Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Wanajeshi wa usalama 29 nchini Sudan wahukumiwa kifo wakihusishwa na mauaji ya mwandamanaji mwezi Februari. Shirika la kijasusi la kitaifa la Somalia laishtumu nchi ya kimagharibi bila kutaja jina halisi kuhusika na shambulio la bomu lililoua zaidi ya watu 80 siku ya Jumamosi. Miaka 5 baada ya serikali kutia saini sheria kuzuia ndoa za mapenzi ya jinsia moja, tunaangazia maisha yao huko Nigeria.
Na katika michezo, mtambue mfungaji bora zaidi mwaka huu wa 2019, na jamaa huyo hachezi katika ligi kuu za Ulaya. Ni mshambuliaji huyu raia wa Morocco Abdulrazak Hamdallah anayechezea timu ya Al Nassr ya Saudi Arabia akiwa na magoli zaidi ya 50 na amempiku Messi na Lewandowski.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Mahakama moja nchini Sudan imetoa hukumu ya kifo kwa wanachama 29 wa majeshi ya usalama wakihusishwa na mauaji ya mwandamanaji mwezi Februari. Kifo hicho kinachukuliwa kama chapuo kwa maandamano dhidi ya Rais Omar al-Bashir aliyelazimika kuachia madaraka mwezi Aprili. Ni mara ya kwanza mahakama za Sudan kutoa hukumu kutokana na maandamano yaliyokithiri wakati huo nchini humo. Emmanuel Gunza anaripoti zaidi.
Kuanzia alfajiri, waandamanaji wengi walikusanyika nje ya mahakama chini ya ulinzi mkali kwa kesi hii muhimu. Ndani, wengine zaidi walijiunga na familia ya Mwalimu Ahmed Al-Khair ambaye alifariki mwezi Februari akiwa chini ya ulinzi wa polisi. Na saa 2 baadaye jaji akatoa hukumu yake. Maafisa 29 wa usalama walihukumiwa kifo kwa kunyongwa, huku wengine 7 wakipatikana bila hatia katika kesi ya mauaji ya Bwana Khair.
انتصرنا على هؤلاء الأوقات بعد أن كانت المحاكم عسكرية.
Tuliwashinda kufuatia kesi kufanyika katika mahakama ya raia badala ya ile ya kijeshi. Sheria idumu kwa muda mrefu. Shukrani Mwenyezi Mungu, haki imetendeka. Shukrani Mola.
Familia yake ilisema uamuzi huo ni wa haki kwa ajili ya mwalimu huyo aliyekuwa na umri wa miaka 36.
الحكم هذا هو المفروض يكون.
Hilo ndilo ambalo lilitakikana kufanyika. Hukumu hii ndiyo sawa kabisa. Allahu Akbar, haki imefanyika.
Upande wa mashtaka ambao uliwajumuisha mawakili wa kujitolea ulitaja hukumu hiyo kama ushindi.
قطعا حكم غير مرضي.
Hukumu hii inatupa faraja. Hukumu imetokana na utekelezaji wa sheria. Hukumu ni kulingana na uzito wa uhalifu uliofanyika.
Lakini mawakili wa washtakiwa wamesema watakata rufaa katika mahakama ya juu. Bwana Al-Khair alikamatwa mwezi Februari nyumbani kwake baada ya kuhudhuria maandamano ya kumpinga aliyekuwa rais wa Sudan Omar al-Bashir. Alipelekwa kizuizini ambapo aliteswa na baadaye kufariki. Hata hivyo, maafisa wa polisi walidai kuwa alifariki baada ya kula sumu. Hukumu zilizotolewa Jumatatu ni za kwanza zinazohusiana na mauaji ya waandamanaji waliomwondoa Rais Omar al-Bashir mamlakani. Kiongozi huyo wa zamani pia mwezi huu alipatikana na hatia ya ufisadi na kutakatisha pesa na kuhukumiwa miaka 2 katika kitengo cha kubadili tabia. Hata hivyo, kesi hizi zinatoa ujumbe mkali wa wakuu wapya wa Sudan kuwa wanataka kujitenga na serikali dhalimu ya miaka 30 ya al-Bashir na pia kuirejesha Sudan katika jamii ya kimataifa baada ya kutengwa kwa miaka mingi. Emmanuel Gunza, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kura zinaendelea kuhesabiwa nchini Guinea Bissau baada ya raundi ya pili ya uchaguzi wa urais, huku matokeo ya awali yakitarajiwa siku ya Jumatano. Wapiga kura wamechagua mmoja kati ya mawaziri wawili wakuu wa zamani, yule wa chama tawala Domingos Simoes Pereira na Brigadia Jenerali Umaro Sissoco Embalo.
Iran imelaumu mashambulio ya angani yaliyofanywa na Marekani na kuwaua waasi wanaoungwa mkono na Iran wasiopungua 25. Tehran ilieleza mashambulio hayo kama taswira kamili ya ugaidi. Wizara ya Ulinzi ya Marekani inasema hili ilikuwa kulipiza kisasi kwa mashambulio dhidi ya kambi za wanajeshi wa Marekani nchini Iraq. Mwanamke mmoja Mwingereza amepatikana na hatia na mahakama ya nchini Cyprus kwa kosa la kudanganya kuhusu kubakwa na kundi la watalii. Atahukumiwa kufungwa wiki ijayo. Mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 19 alidai kuwa vijana 12 wenye asili ya Israel walimbaka katika hoteli ya Ayia Napa kabla ya kuondoa madai hayo aliyosema ni kutokana na shinikizo la polisi wa Cyprus. Waisrael hao walikanusha madai hayo. Shirika la Taifa la Ujasusi nchini Somalia limeishtumu nchi ya kigeni ambayo haikutaja jina halisi kuhusika na shambulizi baya la bomu lililotokea siku ya Jumamosi mjini Mogadishu. Taarifa ya shirika hilo kupitia Twitter haikutoa maelezo zaidi. Zaidi ya watu 80 wameuawa kwa mlipuko uliotokea kwenye eneo la ukaguzi katika njia panda, huku zaidi ya watu 125 wakijeruhiwa. Hospitali ya umma inajaribu kuwatambua watu na waliojeruhiwa vibaya sana kusafirishwa kwa ndege kwenda nje ya nchi. Hili ni shambulio la pili baya kabisa kutokea nchini baada ya shambulio lile la bomu lililotegwa kwenye lori na kuua watu 600 mwaka 2017. Wengi wanaamini kuwa kundi la Al-Shabaab ndio lililofanya shambulizi, lakini hadi sasa kundi hilo halikudai kufanya hivyo. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Siku mbili baada ya mlipuko wa tatu mkubwa kabisa kuwahi kutokea Somalia, hospitali ya Medina inajitahidi kuwashughulikia wale walioathiriwa. Hii ni hospitali pekee ya bure mjini Mogadishu inayotibu majeraha ya athari za mabomu.
Meydkana annaga 2 maalmood ka badan ma hayn karno.
Ijapokuwa baadhi ya mili ilikuwa ikitambulika, lakini kulikuwa na 11 isiyotambulika nyuso zao.
Although some bodies were recognizable, up to 11 of them could not be identified. Generally, bodies that were identified by their family members were buried.
Wengi waliotambuliwa na familia zao walizikwa. Tuliokuwa hatuwatambui tulichukua asiki na nasaba zao na tumenakili kwenye daftari zetu endapo itahitajika kuwapa familia zao.
But those we could not recognize, we took DNA samples and we kept them in our records so that, if needed, we can provide them to their families.
Miongoni wale walio hospitali ni wale waliojeruhiwa vibaya sana kiasi kwamba hawawezi kutambulikana.
Many of the injured have also now been airlifted to countries like Turkey and Qatar.
Wengi wao walikuwa wanafunzi wakielekea chuo kikuu.
Among those affected were young, old and students who were on their way to university.
Mwanafunzi huyo alifikiria kwenda masomoni na marafiki zake siku ya pili.
Nilikuwa nimekaa ndani ya gari wakati mlipuko wa kwanza ulipotokea.
What happened was I was sitting in the car when the first explosions happened.
Wanafunzi walikuwa wakiogopa, wengine waliruka kutoka katika gari.
Some of the students started to jump from the car. When we reached the location, the situation was not normal.
Tulipofika sehemu, hali haikuwa ya kawaida. Niliona kitu ambacho sijakifikiria kabisa.
I saw something unimaginable sadness and grief.
Ilikuwa ni huzuni na unyonge.
My classmates who were studying for 3 years together and friends of mine were burning.
Wanafunzi wenzangu ambao nikisoma nao kwa miaka 3 wameteketea na sikuweza kuwafanyia lolote.
There was nothing I could do for them.
Mwongo mzima wa fujo umekuwa ukimalizika, lakini hakuna anayejua mashambulizi mabaya kabisa kama haya yatamalizika lini.
A decade of turmoil is coming to an end, but what no one knows is when these deadly attacks will end too. For now, the challenge remains. Will the hospitals cope with the large numbers of casualties?
Kwa sasa changamoto iliyobaki ni je, hospitali zitaweza kukabiliana na idadi kubwa ya waathiriwa?
Victoria Wahunda, BBC News.
Suluma Kasim, BBC.
Tunaomba radhi kwa taarifa hiyo, kidogo imekuwa na mchanganyiko wa lugha ya Kiingereza vile vile, lakini hata hivyo, ili kuelewa zaidi kuhusu swala hilo tunaungana na mchambuzi wa masuala ya usalama George Musamali akiwa katika studio zetu za Nairobi. Karibu sana George. Kama ulivyosikia hiyo taarifa, serikali ya Somalia inaishtumu nchi moja ya kimagharibi. Haijataja jina ni nchi gani, lakini sijui labda wewe unaweza kutueleza ni nchi ipi na kwa nini inaishtumu nchi hiyo.
Siwezi kisia ni nchi ipi ambayo inashutumiwa na serikali ya Somali, lakini hali ilivyo hivi sasa kule Somali ni kwamba hiki kikundi cha Al-Shabaab kinazidi kutekeleza mashambulizi hasa katika mji wa Mogadishu, na ni sehemu ambazo zina ulinzi mkali, na inakuwa ni vigumu kutathmini ni vipi kwamba wanaweza shambulia sehemu hizo ilhali ulinzi umeimarishwa katika maeneo hayo.
Lakini George, kawaida Al-Shabaab wanaposhambulia au vikundi vingi sana vya kigaidi vikishambulia huwa vinajitangaza, vinapenda kujulikana kwamba ndio vimeshambulia. Kwa hiyo safari hii wamekaa kimya. Kwa nini wakae kimya kama ni wao?
Nafikiri si mara ya kwanza tumeona shambulizi likitekelezwa katika mji wa Mogadishu na kikundi ambacho kimetekeleza kwa kawaida hakijajitokeza, lakini ukiangalia jinsi lilo shambulizi lililotekelezwa linaonyesha wazi kwamba mbinu ambayo ilitumika ni mbinu ambayo imetumika na kikundi cha Al-Shabaab hapo awali. Kwa hivyo tunaweza sema tu moja kwa moja kwamba Kikundi cha Al-Shabaab ndicho kikundi ambacho kinafanya mashambulizi katika taifa la Somali, na hakuna kikundi kingine tofauti bali na hicho kikundi cha Al-Shabaab.
Kwa hiyo unadhani kwa nini wanyamaze? Hawataki kuwa na sifa, si lazima wana malengo. Kwa nini wanyamaze?
Nafikiri jambo ambalo limetokea ni kwamba wale kawaida wale kikundi cha Al-Shabaab hutaka kuonekana kwamba wao wanapigania haki za Wasomali. Na hivi sasa wengi ambao wamejeruhiwa, wengi ambao wamefariki ni Wasomali wenyewe. Kwa hivyo ikuwa ni kwamba wao watajitokeza moja kwa moja na kusema wameshiriki katika hili shambulizi, basi ile imani ya Wasomali ambao wao wanajaribu kuipigania itakuwa inaondoka. Na ndio maana naona kimya kikuu ambacho tunashuhudia hivi sasa kwamba pia nao wamepatikana na mshtuko, labda hawakukisia kwamba idadi ya wengi ambao watapatikana katika lile shambulizi watakuwa ni wananchi wa taifa la Somali wenyewe.
Kwa hiyo George, kwa kifupi, hukubaliani na serikali ya Somalia kwa kushtumu nchi ya kimagharibi, hukubaliani nao?
Sikubaliani nao, manake ukweli ni kwamba mashambulizi mengi ambayo yanatekelezwa katika taifa la Somali, hasa mji wa Mogadishu, ni mashambulizi ambayo yanatekelezwa na kikundi cha Al-Shabaab. Na jambo ambalo serikali ya Somalia hatua ambayo ingechukua ni kwamba wangetafuta mbinu mbadala ya kukabiliana na hiki kikundi cha Al-Shabaab, bali tu kupeleka lawama kwa taifa ambalo hawalitaji ni kuonyesha ni kwamba serikali ni kama inakiri ya kwamba imelemewa na hiki kikundi cha Al-Shabaab na wameshindwa kusitisha mashambulizi ya hiki kikundi katika taifa hilo.
Lakini kama ulivyosema kuna ulinzi mkali, hata majeshi ya AU yapo hapo. Kwa hiyo na wao vile vile hawana uwezo basi wa kukabiliana na Al-Shabaab, sio?
Mashambulizi ya kigaidi kidogo huwa na changamoto nyingi, na utapata kwamba si Somali peke yake ambayo inashuhudia mashambulizi kama haya. Utapata kwamba taifa la Kenya pia linashuhudia mashambulizi, pia mataifa ambayo yameendelea kama vile Marekani, Uingereza pia hivi karibuni wameshuhudia mashambulizi ya kigaidi. Kwa hivyo hatuwezi sema ya kwamba moja kwa moja tunaweza zuia mashambulizi ya kigaidi katika taifa hilo, lakini makali ya hayo mashambulizi yanaweza punguzwa tu tukiwa na mbinu mwafaka ya kukabiliana na hiki kikundi.
Shukran sana. Ni mchambuzi wetu wa masuala ya usalama George Musamali. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Mahakama moja nchini Sudan imetoa hukumu ya kifo kwa wanachama 29 wa majeshi ya usalama wakihusishwa na mauaji ya mwandamanaji mwezi Februari. Ni mara ya kwanza mahakama za Sudan kutoa hukumu kutokana na maandamano yaliyokithiri wakati huo nchini humo. Shirika la Taifa la Ujasusi nchini Somalia limeishtumu nchi ya kigeni ambayo haikutaja jina halisi kuhusika na shambulio baya la bomu lililotokea siku ya Jumamosi mjini Mogadishu. Zaidi ya watu 80 wameuawa kwa mlipuko uliotokea kwenye eneo la ukaguzi katika njia panda, huku zaidi ya watu 125 wakijeruhiwa. Wakati Australia inakumbwa na joto kali na matukio makubwa ya moto wa kichaka, maafisa wa serikali katika jimbo la Victoria wameonya kwamba wakati umepita kwa watu wanaotishiwa moto kuhamia mahali salama. Saa 24 zilizopita, maelfu ya wakazi na watalii waliambiwa waondoke kutokana na hali kudorora zaidi. Maafisa wametabiri huenda kukawa na hatari kubwa hii leo kwa sababu ya kuongezeka kwa joto pamoja na mvua ya radi na mabadiliko ya mwelekeo wa upepo. Beryl Wambani anasimulia zaidi.
Haya ni matokeo ya joto kali mno, upepo mkali na dhoruba katika maeneo makubwa katika jimbo la Victoria. Moto unazidi kuenea kwa kasi huku wazima moto wakikumbwa na kibarua kikubwa cha kukabiliana nayo. Joto limepanda hadi zaidi ya nyuzi joto 40 na upepo kubadili mwelekeo. Katika baadhi ya maeneo, moto uliozuka ni mkubwa mno na hauwezi kudhibitiwa. Maafisa wameonya moto huu umeenea kwa kasi ambayo haikutarajiwa kuelekea eneo la pwani.
What we've seen up until today is more than 70.
Tumeshuhudia ongezeko la kuzuka kwa moto na sasa kuna matukio 70 mapya katika jimbo hilo. Tuna kibarua kikubwa sana, kwani hadi sasa tunazidi kuona hatari ikizidi kuongezeka kutokana na moto huu kwa jamii na hata kwa jimbo.
Eneo la East Gippsland ambalo ni maarufu sana kwa utalii ndilo limeathirika zaidi. Maelfu ya watalii na wakazi wametii wito wa mamlaka wa kuhamia maeneo salama ili kuepuka moto huu.
So we decided last night to leave Nungadup.
Familia yangu iliamua jana usiku kuondoka kwa sababu ingechukua muda mrefu sana kuwaondoa watu 30 kwa wakati mmoja. Tuliamua kuja hapa ili tuwe salama wakati tukifikiria hali itakavyokuwa.
Kuna joto jingi na upepo mkali na pia moshi. Naonelea ni bora kwangu kuweka kambi hapa mpaka utakapokwisha.
Huko New South Wales, zimamoto kujitolea alikufa wakati alipokuwa akikabiliana na moto, huku wengine wawili wakilazwa hospitalini wakiuguza majeraha ya kutokana na moto. Haya yanajiri wakati serikali inajiandaa kwa wimbi lingine la joto kali. Tayari kuna matukio ya moto 100 yaliyozuka, huku yale makubwa zaidi yakilizunguka jiji la Sydney. Hii ndio sababu suala la kuwepo kwa fataki limezua utata sana mwaka huu. Karibu watu 300,000 walitia saini ombi la kutaka lisifanyike kutokana na hali ilivyo kwa sasa. Na huku maeneo mengine na miji karibu na Sydney ikiamua kutokuwa na fataki, fataki za mwaka mpya ambazo huandaliwa jijini Sydney zitaendelea kama ilivyopangwa. Kando na hali ya hewa kutabiriwa kuwa mbaya zaidi wakati wa msimu huu wa joto, Australia inaingia mwaka mpya ikiwa imekabiliwa na hatari zaidi kutokana na moto.
Ni taarifa yake Beryl Wambani. Miaka 5 iliyopita serikali ya Nigeria ilitia saini sheria ya kuzuia ndoa za jinsia moja na hivyo kupiga marufuku uhusiano wa watu wa jinsia moja. Wanaharakati wanasema sheria hiyo imesababisha ubaguzi wa watu walio katika uhusiano ya namna hiyo katika taifa hilo la kidini. Pia wanasema kuna ongezeko la matukio ya kutishwa na usaliti wa jamii hiyo na walinda usalama. BBC inaangalia maisha yalivyo kwa jamii ya watu walio katika uhusiano wa jinsia moja nchini Nigeria. Esther Kahumbi anasimulia.
Katika mji mkubwa zaidi nchini Nigeria, Lagos, kila mmoja anatafuta namna ya kujiendeleza, lakini huku wengi wakitafuta kuonekana, wengi wanalazimika kujificha.
I grew up in a Christian family,
Nililelewa katika jamii ya Kikristo, familia ambayo inaamini uhusiano wa jinsia moja ni pepo mbaya.
Mwanaume huyu ametuuliza tusimtambulishe kwa hofu ya usalama wake. Alipoijulisha familia yake kuwa alikuwa na hisia kwa mwanaume mwingine, dada yake hakufurahia kamwe. Siku chache baadaye akamuuliza wakutane. Alipofika, dada yake pamoja na mtu aliyejitambulisha kama nabii walimlazimisha kushiriki katika matibabu ya ubadilishi.
He would come in at intervals to do some spiritual exercise, as he said.
Alikuwa anakuja na kuondoka kila wakati akifanya alichosema ni mazoezi ya kiroho kama kunivua nguo na kunichapa. Kisha siku ya tatu, kwa sababu ya kuchoka na uchungu, nilipoteza fahamu.
Matibabu ya ubadilishi ni maneno yanayotumika kuelezea aina yoyote ya matibabu yanayodaiwa kujaribu kubadilisha jinsia au uhusiano wa jinsia moja. Na ni ya kawaida Nigeria. Baada ya mwaka 2014, sheria ya ndoa za jinsia moja ilipitishwa na hivyo kufanya kuwa hatia uhusiano wa jinsia moja. Wengi wanasema sheria hiyo imesababisha unyanyasaji na kuwatisha wanaodhaniwa kuwa katika uhusiano huo. Mwanaume huyu alisimamishwa na polisi akiwa kwenye pikipiki.
It's very scary to be a gay person in Nigeria, and you're stopped on the bike and everything.
Inatisha sana kuwa katika uhusiano wa jinsia moja nchini Nigeria. Unakamatwa na kusukumwa ndani ya gari. Hata sikujua walikuwa maafisa wa polisi. Hawakuwa wamevalia sare, walikuwa na shati nyeusi. Kusukumwa ndani ya basi na kutishwa kuwa utabakwa haikubaliki kamwe.
Tears ni moja kati ya mashirika yanayofanya kazi na jamii ya watu walio katika uhusiano wa jinsia moja.
Young people, especially young men, have been affected specifically by the Same-Sex Marriage Prohibition Act because the police have used it as a cover to basically target people that they find to not conform to masculinities in the way that they imagine, and they detain people like that and they extort them for money.
Vijana haswa wanaume wameathirika sana tangu sheria hii kupitishwa, kwa sababu polisi wanaitumia kama kisingizio cha kuwalenga watu ambao wanaodhania kuwa tabia zao haziambatani na za kiume. Wanawakamata watu kama hao na kuwatisha ili kuchukua pesa kutoka kwao.
Ni vigumu kufuatilia kujua iwapo dhana kuhusu jamii hii zinabadilika. Ni mada ambayo bado ni mwiko. Lakini kwa wengi Nigeria bado ni mojawapo ya mataifa ambayo ni vigumu kuwa katika uhusiano wa jinsia moja. Esther Kahumbi, BBC.
Niliacha kiporo West Ham, asema kocha mpya David Moyes. Wakati anaporudi tena katika klabu hiyo London akiwa na azma ya kuweka mambo sawa. Wazir Khamsin atakuletea hayo na mengi zaidi katika michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus.
Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja viwanjani na Wazir Khamsin. Karibu Wazir.
Asante sana Zuhura Yunus. Na leo mambo ni moto moto katika michezo, na mshambuliaji raia wa Morocco Abdurazak Hamdallah ndiye mfungaji bora mwaka 2019 akimaliza mwaka na magoli 57 kibindoni katika mechi zote alizocheza. Hamdallah anayechezea Al Nassr ya Saudia alifunga hat-trick Jumamosi katika mechi yao dhidi ya Al Feiha, na kwa hili amempiku mshambuliaji wa Bayern Munich Robert Lewandowski ambaye ana magoli 54. Lionel Messi wa Barcelona magoli yake ni 50 tu mwaka huu. Hamdallah mwenye umri wa miaka 29 alitangaza kujiuzulu kimataifa mwezi Novemba baada ya kutojumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Morocco. Kocha David Moyes anasema bado aliacha kiporo akiwa na timu ya West Ham na sasa amerudi kwa mara ya pili kumaliza kazi hiyo. Moyes aliwasaidia wananyundo kubaki kwenye ligi kuu wakati alipochaguliwa kama kocha wa muda kwa kipindi cha miezi 6. Moyes mwenye umri wa miaka 55 ametia saini mkataba utakaomuweka katika uga wa London kwa muda wa miezi 18 na mechi yake ya kwanza itakuwa Januari mosi dhidi ya Bournemouth. Tangu alipoondoka Everton na kujiunga na Manchester United mwaka 2014 amejaribu bila mafanikio na vilabu vingine pia. Alitimuliwa United baada ya miezi 10 tu licha ya kutia saini mkataba wa miaka 6 kumrithi Sir Alex Ferguson. West Ham wako katika nafasi ya 17 kwenye jedwali, kwa hiyo shughuli si ndogo. Na kocha wa Arsenal Mikel Arteta anasema kuwa ana matumaini Granit Xhaka hataondoka Arsenal katika dirisha la uhamisho la Januari. Hii ni baada ya kukosa kujumuishwa katika mechi yao ya siku ya Jumapili. Na kiungo huyu raia wa Uswizi alipokonywa unahodha kwa kuelekeza ghadhabu zake kwa mashabiki mwezi Oktoba, na kumekuwa na tetesi za yeye kuhamia Hertha Berlin ya Ujerumani, lakini Arteta anasema hali si tete hivyo kwa kuwa Xhaka hajacheza kutokana na kuumwa na bado anahitaji huduma zake ndani ya klabu hiyo ya kaskazini mwa London. Zuhura, unaona mambo yalivyo hivyo.
Nilikuwa nataka kuuliza huyo Abdirazak ina maana anashinda kina Messi na kina Ronaldo, sio?
Sisi ni magoli ambayo ameingiza Abdurazak Hamdallah. Sasa tatizo ni kwamba huyu yeye ameshinda dunia nzima mwaka 2019 kwa kuingiza magoli mengi, lakini sasa katika timu yake ya taifa ya Morocco hajapata fursa ya kucheza, na ndio hasira.
Na hii hayo magoli amepiga, amecheza na timu gani? Au unapewa tu umecheza na timu gani?
Hata ukicheza na timu ya mtaani ni sawa, haki yako ni kwamba umefunga Zuhura.
Umefunga magoli tu, sio kwamba lazima umecheza na timu gani.
Yes. Kabisa. Asante sana, ni hayo katika michezo leo Zuhura.
Shukran sana Wazir Khamsin kwa taarifa hizo. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na kabla kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Maafisa wa mji wa Melbourne nchini Australia wanasema moto wa msituni unatishia kuathiri nyumba na maisha ya watu katika viunga vya maeneo ya kaskazini. Maafisa wa jimbo la Victoria wametabiri huenda kukawa na hatari kubwa hii leo kwa sababu ya kuongezeka kwa joto jingi pamoja na upepo mkali. Shirika la Taifa la Ujasusi nchini Somalia limeishtumu nchi ya kigeni ambayo haikutaja jina halisi kuhusika na shambulio baya la bomu lililotokea siku ya Jumamosi mjini Mogadishu. Zaidi ya watu 80 wameuawa kwa mlipuko uliotokea kwenye eneo la ukaguzi katika njia panda, huku zaidi ya watu 125 wakijeruhiwa.
Na kwa habari hizo Zuhura, hatuna cha ziada. Mimi nilikuwa goalkeeper hodari. Usikose kuungana nasi kesho majaliwa.
Ala, hilo inabidi nilishuhudie.
Mimi ni Wazir Khamsin.
Mimi ni Zuhura Yunus, na kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mlale unono.